Uzito wa 50.
Mm.
Namgea hela yake, pale nimepata faida kila buku, kila keti 50 ina faida buku, kila buku nikampa hela yake ya uzito wa 40, pa nachukua uzito wa 50.
Mm. Mm.
Ule uzito wa 50 sasa nimemwambia bwana, sikiliza, naomba wewe mwenyewe bwana unidelivie kwa sababu hapo usiku mimi siwezi hapa kutoka. Sijui umenisoma vizuri. Jitahidi mwenyewe uniletee. Mbona unacheka? Jitahidi mwenyewe uniletee.
Baba sasa kama mzungu anaweza kubeba kimoja, anaweza akabeba hata 50 yani 60 yani uzito wa 50 wa 60. Mhm.
Uzito wa 50 au 60 ndio mtu anacheka.
Mm. Mm. Na
Umeona sasa? Ndio nikamwambia sasa, niletee mwenyewe saizi mimi hapa usiku siwezi kutoka. Ah, basi kwa ngoja nikachukua gari la brother nini nitakuletea huko huko matentini. Baridi. Mimi nikawa sasa nasikilizia kazi.
mm.
Nakaa nasikilizia kazi ile yake nishamwandalia nini, nikawa mwanangu uchi sasa. Bwana sasa mwanangu tutakula nini? Nikamwambia hapa sasa, hapa hamna mtu kuingia jikoni. Hapa hamna mtu kuingia jikoni. Bibie, lete simu yako hapa, tu request chakula tu hapa, tuagizie chakula tukije basi. Tuka request pale mzee, chakula kikaja kutoka KFC, tukaagizia chakula pale, tukampa address ya kule kule Tarifontini, tukashangaa pikipiki tu inakuja kudeliver. Unajua deliver kule wana deliver na pikipiki au something.
Hata Bongo sasa hivi. KFC sasa hivi.
Wana deliver na pikipiki.
Mm.
Ya, unashangaa tu pikipiki hiyo inakuja pale, anaangalia ndio hapa mtaa fulani, anakupigia simu, bwana niko nje hapa, nenda unachukua chakula chako. Malipo tunalipa kwenye simu. Huko kwenye simu unalipa. Yeye akija umpi hela nini, unashangaa tu mzigo wako unaingia ndani. Unajua zile. Basi tunachukua chakula chetu pale usiku ndo tunakula pale. Tunakula, mwanangu naye ananiandalia kazi sasa uzito wa 50 sasa.
Mm.
Uzito wa 50 mwanangu kaandaandaa huko mwanangu unakuja. Ule uzito wa 50 unakuja sasa pale Rostenville kuna kipande hichi ambacho unakuja hapa Matentini kuna lami, mwisho wa ile lami sasa ndo unaingia mtaani kwetu. Ananiambia nije kule ambapo mwanangu Uchi anakaaga lada pale. Kwenye njia sasa ambayo ya kuingilia kuja huku.
Mm.
Nikamwambia mwanangu wewe ingia hadi huku. Ah, mimi bwana huku singii, kuna huku bwana watu wananijua jua sana huko, wewe njoo uchukulie kazi hapa hapa. Kaona mkamwambia mwanangu hapo huoni kama nina riski hapo kipande hicho mpaka kufika nyumbani hapo mtu akinibumia katikati kale kipande kidogo ni karefu kama kutoka hapa hadi airport. Afu ndo unakunja sasa unaingia kwetu. Kwa pale mzee akiwa kule airport kule unatoa bunda kule mapema. Kwa mpaka aje kufika huku watu siku tushapigilia mazingira yetu. Umeona umbali huu kidogo?
Parefu.
Parefu yani. Nikawa nafikiria kipande hichi nitoke na kazi au basi nitoke nakimbia. Nikichukua tu fasta niwe nakimbia kwa sababu hapa mtu anakuotea hapa unajua. Akishaona mchezo tu hapa anakuotea na wahi target, ndio hivyo. Mimi nikawa nimeogopa, nikamwambia mwanangu Uche sikiliza. Mambo huyu ana kazi afu ananiitia pale unajua, afu mimi sielewi. Unajua usiku hapo una utu vipi utaenda kufuata? Mimi saizi bwana, wewe kama hataki kuja huku mwambie basi. Sasa yule bingwa naye hataki kuingia kule, sijui ana madeni, sijui vipi, akakataa.
Mm. Mm.
Nikamwambia bibi sikiliza. Nenda pale kachukua ile kazi. Sema ukishachukua ile pale kazi ile, wewe busta ile liweke tu mdomoni. Liweke tu mdomoni, usilimeze yani liweke tu mdomoni basi. Iangalie kalifunga funga vipi. Kwa sababu kaniambia kafunga 10 10. Yaani uzito wa 10 10. Kwa hiyo vitako vipipi vitano kavifunga 10 10. Zipo kama sasa ndonga kama hizi, yani ya cha 10 kinakuwa unene huu.
Mm.
Kwa hiyo vipo kama hivi vitano atakugea. Hivi vinaingia mdomoni, tuviweke tu mdomoni hapa afu njoo navyo.
Mm.
Na usiongee na mtu yoyote, yani viweke tu mdomoni wewe njoo navyo. Au yani ukisema uviweke mkononi basi kimbia na usiongee na mtu yoyote kwa sababu kipande hichi kirefu. Anaweza mtu yoyote hapa akakutubumia.
Sasa unaye mtu mbaya, mtumaje mwanamke usiku huo?
Oh, wewe unapajua pale Western Village sisi tulipokuwa sisi.
Sasa ndio mtume mwanamke?
Bora aende yeye.
Afu mzungu sasa.
Na mzungu sasa mimi sinakaa namwangalia namchezeshea, nenda pale utamkuta mtu fulani. Mimi nakaa namwangalia.
Wewe sio mtu mzuri wewe.
Nenda mama, Mimi nimetulia sasa hapa namwangalia.
Nimekuchoka hapa.
Utanichoka sana tu mama, kazi atazifanya nyingi. Na maana nikamwambia kabisa mbona bado mama utanyoka tu. Hizi mbona bado Yaani wewe ndio utakuwa mbebaji sasa hivi. Wewe ndio utakuwa mbebaji.
Umemkimbia Govinda. Eh?
Mama kaona kakanyaga sasa kule kamkimbia Govinda, ila huko alipopata sasa kwa huyu babu Kipara huyu. Ila ana adhabu zake hizo sasa. Kwa babu Kipara huyu. Haya. Nimekapenda kipara ila kipara yenyewe kirumu kina adhabu zake ndo kama hizo. Mama ikabidi aanze kuzoea sasa. Kwa hiyo niende mimi pale road sasa nikachukue. Nikamwambia wewe nenda pale utakuta mwamba pale kaja na gari fulani hivi, kaniambia kaja na BM hivi, BM leusi 320i.
Mm.
Yeah, 320i.
Mm.
Utaikuta BM 320i nyeusi pale.
Ukikuta BM 320i utamkuta mwamba hapo, ndio atakugea kazi. Yaani wewe ukifika, mimi mwenyewe namwambia tu, wewe umeona mzungu anakuja, mpe kazi. Basi bwana.
Eti mzungu kawafuso.
Mwanangu nani huyo? Huyo David.
Mzungu kawafuso eti kwa kubeba mzigo.
Huyo David ni
Haki ya Mungu, watu wana maneno.
huyo David, watu wana maneno, wewe binadamu.
Watu wana maneno. Eti mzungu kawafuso. Okay, tuendelee.
Si ndio maisha. Watu wana maneno kweli huko TikTok watu wana maneno sana.
Bwana sisome message za huku. Maana kisoma huko anachanganya.
Ziache kwanza, watatuchanganya watu wa TikTok, waache kwanza maneno hao watatuchanganya.
Eti amekuwa fuso. Gani tuende kazi.
Basi umeona bwana. Oh, basi bwana. Mimi sasa yule bibie nikawa nimemtoa, namwangalia sasa. Namwacha huyo hata anaenda. Mwanangu anipigia simu. Wa bwana, kwa hivi bwana changamka bwana, mimi nishafika hapa. Si unajua bwana hapa yenyewe mwenyewe suspect wazee wakipita pita hapo afu umeniona nimepaki hapa muda mrefu. Itaweza ikawa noma hapa ukanisababisha nikang'oka bure. Mwambie basi afanye haraka wewe. Kweli mwanangu bibi sasa mimi nikamwambia bwana, pale pale nikampigia simu bibi, run quickly, the guys you want to go. Make fast baby. Kwa dem pale akawa na wahi sasa. Kufika pale tu akachezesha kwanza ile huku na huku kwanza, si unajua zile hamna gari inayotokea huko, hamna hata gari ya wazee inayotokea huko. Nikamwambia lete, kachukua vile vile vyake. Kavifunga uzito uzito wa 10 10.
Wa 10 10, 50.
Kavifunga vile 50 10 10 kwa 50, kampa vile vitano.
Hela kampa.
Kachukua vile vile ila yule mwanangu nikamwambia tulia kwanza, wewe mpe kwanza kazi, malipe na hela kwa sababu hela utakuja kuhesabu wewe, toa kwanza kazi afu ije huku. Hela wewe piga misele tena mwingine afu nitakwambia hela uje ifuate wapi. Ndio sometime hivyo, kwa sababu unapompa hela pale, kamera za barabarani zile zinakuwaga suspect. Waga kwenye barabarani kama pale waga tupeanagi hela. Yaani hata huo mzigo wenyewe anaweza akaurusha kwa pembeni pale, afu wewe akakwambia nenda pale, umeona kile kimfuko cha chini hicho hapo hicho, ndio kiokote hicho nenda nacho. Yaani hatupeani hivi kwa hiyo unajua road pale. Umeona kamera zinakuwa zinachukua sana kamera za barabarani. Inakuwa yani kuna tunapeana ki style. Kwa sababu pale yeye alichokifanya pale akawaka pia kwa pembeni kuna vimajani vimajani tu. Akamuonyesha tu hivi hapo, akachukua vile video vitano bibie, kuvichukua tu pale pale akafungua yeye, akavutia mdomoni. Sasa anakimbia mdogo mdogo sasa anakuja sasa. Mimi huku ninamuona mwenyewe namchezeshea salada, si unajua kipande kile sometimes kibaya, mzee anaweza akikuotea tu pale, kwa sababu kuna kamera yao pale, watu wanakuja sana kufanyia fanyaga sana biashara zao pale, madili nini, watu wanakuja kupeana peana hela pale. Kwa hiyo wakiona tu kule kwenye kamera tu wanapiga simu. Umeona kamera za South Africa, yule mtu aliyekuwa kule kwenye zile kamera na uzidirect zile kamera, akiona kitu chochote cha ajabu, umeona, akiona mazingira fulani, mbona hapa kuna kama watu hawaelewi elewi hapa, anapiga simu faster. Unaweza kushangaa tu ugeni, unaweza kushangaa hata ugeni hujui ulipotokea wapi. Watu washangoka barabarani vile vile tu, watu wampeana bahasha bahasha, wanakuja kushangaa tu, hebu tuone hiyo bahasha uliopewa ina nini. Hawajui watu wametokea wapi, hawajui na watu washangoka kwa staili hiyo. Si unajua zile road yani pale town, yani kamera zilizokuwepo za barabarani South Africa. Kwa hiyo tulikuwa watu washangoka kwa staili hiyo, watu tunakuwa na intelligence na sio wenyewe jinsi ya kupeana mazingira. Sijui unanielewa vizuri? Basi mimi nikawa namchezeshea sana kuja, yani si unajua zile ile anakuja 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 mdogo mdogo anakuja. Sasa na yule mwanangu kumbe pale naye akawa kakaa muda mrefu. Ile gari imekaa pale muda mrefu mpaka yani suspect. Alafu kipande kile kukunja huku unajua ni kipande ambacho kinaonekana hapa panauzika sana madawa yani. Kwa hiyo yani hata watu waliokaa pale muda mrefu, hata ikija Uber ikikaa sana pale muda mrefu, wanaangalia kafuata nini au kamfuata nani. Yani watu wanaangalia sana kipande kile. Sometimes watoto wa kizungu wanatoka huko wanakuja kununua madawa pale Telefontini. Wakitoka tu wanakuta wanasimamishwa huko wanasachiwa nje. Kwa sababu si wanajua wametoka humu ndani Telefontini kuja kununua madawa.
Kuna madawa.
Kwa wengi sana washangoka kwa staili hiyo. Basi bibi anarudi anarudi na kazi na nini. Sasa yule mwamba pale alipobakia ni mimi nikamwambia basi kuwa wewe piga piga msele mara moja na huku na kuandalia mazingira yako, afu nitakuletea tena kwa design hiyo. Mimi naweza kaja nayo mimi, tunajua nikija na hela hapo na kutupia tu hapo, wewe tena huwa unawasha kibati tena, hakuna discuss nyingi.
Na kunywa maji kwanza, anasha kibati.
Wakati anakunywa maji TYRESE, sisi tunaendelea. Wakati mzungu wetu bwana, baada ya kupakia mzigo, anaweza jikuta anaweza kupakia container nzima. Anaweza kukuta anapakia container nzima ya madawa. Maana si unajua wanasemaga watu kwamba kuwa na rafiki mzuri wa kutembea naye. Sio maana mzungu alikuwa ana tabia nzuri, lakini sasa imekwenda mpaka anatembea na TYRESE. Lakini mwisho wa siku mzungu alikuwa hataki kubeba mzigo, lakini mpaka mwisho wa siku anapandishwa. Sasa mwisho wa siku kaanza kupandishwa kwenye mdomo, kuzihifadhi kwenye mdomo. Lakini sasa unakuta baadaye tena story inapozidi kwenda huku, utakuta sasa ule mzungu naye anazimeza sasa, anazungusha sasa. Kwa hiyo kabla ya kuongea vitu kama hivyo, tunapenda kuwasisitiza wadau ambao wa TikTok pia muendelee ku tap tap, na pia akaunti yetu hii ni mpya pia TikTok, pia muweze kutu follow kwenye hii akaunti mpya ya TikTok. Na pia tuna YouTube channel yetu ambayo ni Bab Seifu. Ingia kwenye YouTube pia, njoo kwenye YouTube upate kuona episode zetu pia za kwenye YouTube. Lakini pia msisahau kusubscribe pia mkiingia kwenye YouTube pia. Na chengine zaidi tunachozungumza kwamba wadau mnatusikiliza kwenye kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni kwamba tunahitaji sponsor, tunahitaji support, tunahitaji nguvu ya watu, nguvu ya umma tuione kwa tuweze kufika mbali na kipindi hiki cha Maisha Ughaibuni.
Ili tuweze kufika mbali.
Tunahitaji sana support kwamba mtusaidie chochote kitu ambacho tunahitaji, mahitaji vile kamera, tunahitaji light tuongeze, tunahitaji mic nzuri. Bado mic hizi watu wengine wanasema zina muwango kidogo, zina mwingiliano wa sauti. Tunahitaji stand, tunahitaji pia hard disk kwa ajili ya kuhifadhi vitu tunavyoweza kurekodi pia. Kwa hiyo tunahitaji vitu vingi kusema kweli, kipindi bado ni kichanga na hatuna miguu ya kutembelea bado. Kwa hiyo tuko bado wachanga, tunahitaji support zenu pia ambao wadau mbalimbali, lakini pia tuna namba zetu ambazo una uwezo wa kutuchangia chochote ulichokuwa nacho. Tuna namba yetu ya Tigo ni 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya kuchangia, jina itakuja Seif Suleiman. Na pia tuna namba yetu ya Voda 07 56 21 24 35. Hizo ndo namba zetu ambazo za kuweza kutuchangia ili chochote ulichokuwa nacho. Na hii namba Voda pia itakuja jina Seif Hamisi Suleiman pia. Kwa hiyo tunaombeni pia mtuchangie, na pia kama unavyojua babake TYRESE bado anaumwa kidogo, kwa hiyo anahitaji pia support. Kama leo tulikuwa tuanze kipindi na mapema, lakini amechelewa kwa sababu ya mzee wake kumpikia na kumpa dawa na nini vitu kama vile. Kwa hiyo anahitaji pia support pia kwa ajili ya kumtibia mzee wake pia jamani. Kwa hiyo tuangalie, toa kama sadaka vile kwa baba yake Raskajole, toa kama sadaka vile kwa ajili ya kununua vifaa ili tupate hiki kipindi cha Maisha Ughaibuni kipate kuwa kipindi ambacho endelevu, kisiwe kitaishia tena njiani hivi, na kwa sababu inaweza kaishia njiani tukawa hatuna pesa cha kukiongoza, na inapozidi kwenda kama tunakuwa hatuna pesa, tunaweza tukasema jamani, da tena tumeishia hapa jamani, tuna uwezo wa kukiongoza hiki kipindi, lakini mkitusaidia, mkitusapoti, basi na sisi tunakuwa tuna nguvu cha kuweza kuendeleza hichi kipindi cha Maisha Ughaibuni. Tunahitaji internet kama tukiingia live pia kama hivi, umeona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Sio tena tumuite tena mzungu aje hapa tubebe tena kipochi manyoya aje atubebe mzigo ili tupate hela kwa ajili ya kuendesha kipindi, itakuwa vigumu jamani hivyo.
Atulie mzigo.
Tuendelee.
Umeona sasa? Basi bwana, kabidi sasa mimi pale sasa niandae mazingira yangu, si unajua zile. Nilivyoweka ile kazi sasa. Kazi
Hela sasa bado hajazungumza kwamba hela je alipelekewa?
Jinsi ya kumpelekea hela, jinsi ya kumpelekea hela. Mzungu sasa pale sisi ndo anakuja sasa, anakuja pale mimi namchezeshea, yani nimekaa huku namchezeshea na nini.
Mzungu anakuja sasa.
Kaja nikamwambia ingia ndani, aliponipiga sasa nikamwambia nenda ndani moja kwa moja. Kazama zake ndani kwanza, kafika akaitia kwenye godoro kwanza ile kazi kwanza. Kazitoa nini? Kazi kwenye godoro pale waga na yani ile godoro waga mimi nalichanaga hivi kidogo. Hiyo ni pochi ambayo ya emergency haraka haraka tu. Na zingiza pale kwenye godoro kwa kidogo tu, akawa kaingiza pale kwenye pochi ile ya haraka tu ya haraka haraka. Kazingiza pale sana, nisubiria mimi nakuja. Mwanangu sasa pale ananiambia, nikamwambia bwana hapo ushakaa hapo muda kidogo. Jaribu kuzunguka zunguka kidogo afu na mimi nakuandalia mazingira yako. Sijui unanielewa, usikae tu unaganda tena hapo hapo unakaa unanisubiria mimi nikuletee hela. Zunguka zunguka, piga piga misele kidogo. Basi poa. Kabidi pale awashi tena gari azunguke. Sasa nikaa piga piga misele huko, anapozunguka zunguka huko. Watu kumbe msele alipokuwa wanazunguka huko, watu huko kwenye kamera wanamuona. Sio yeye kanazunguka tu kama vile azunguke hapa tu, katoke mtaa huu, karudi tena, kazunguka tena.
Watu wanamuona huyu vipi, ana kitu gani anakinyemelea hapa, au sio watu wazuri nini? Watu wakawa na wamepiga simu, bwana, hapa sisi kuna gari bwana, tuna mashaka nayo hapa. Sio, unanielewa? Kipande kile cha mbele kule Rostenville alichokuwa anazunguka zunguka.